Oye, amkeni, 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 mliolala amkeni. Nani huyo? Dada Simba nyikani mza kung'aza na kupoleza. Oya, nadhani namjua Nandy. Nandy. Nadhani namjua Benenga aka Billnass. Yes bwana. Nandy bwana angua maneno mazito kuhusu Benenga. Ndugu yangu kama enda mbali mwanangu, naomba subscribe, comment na like channel yangu pendwa Dazeni TV. Maana hapa ndo sehemu ya ushamba na mpenda udaku mwanangu. Je, unataka kujua Benenga nini na nini? Subscribe kwanza. Yes, yote mbali mwanangu, subscribe. Yes bwana, acha nikupe utamu kabisa mwanangu. Maana sauti ya Simba na ngurumo muda huu. Nandy bwana asema maneno mazito, amwambia Benenga, yani natamani nife mimi nikuache wewe, yani sitamani kukuona unapotea afu mimi nabaki. Namuomba Mungu, namuomba Mungu. Sio kama maneno kana mkeo mwanangu, lakini Benenga anaambiwa na Nandy, na yeye anamuomba Mungu Nandy kwamba akitaka kumchukua kwanza Billnass, amuache afu amchukue yeye, afu mwache Billnass atambe duniani. Huyu ni Nandy bwana. Ujue kapu ya Nandy na Billnass imesemwa sana vibaya. Watu wameongea maneno mengi ya kashfa, oh, sijui ampendi, sijui anafuata hela Billnass kwa Nandy, sijui maneno mengi ya lopolopo. Wameongea maneno mengi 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 ambayo watu wengi wakajiuliza maneno haya yana maana gani. Mpaka mwisho wa siku Dulla Makabila alimuimba Nandy na Billnass akasema kwamba wakioana sijui unaona anaongea kwamba Dulla Makabila kwamba wakioana sijui atafanya kitu gani Dulla Makabila huyo mambo yake. Kwa hiyo kapu bwana iko inazungumziwa sana. Mwisho wa siku hadi watu kwenye nyimbo kwamba Billnass anafuata pesa kwa Nandy. Imeonekana kwamba Billnass anafuata pesa kwa Nandy, lakini sio mapenzi. Na pia wengine washaapa kwamba hawataweza kuoana, lakini mwisho wa siku kapu iliendelea, mwisho wa siku mahusiano akajengeka, mwisho wa siku Nandy akaolewa na Billnass. Ile midomo ikafungwa fya, yani midomo ilifungwa fya. Narudia tena, midomo ilifungwa fya. Yani wale wambea wenzangu walifunga mabakuli yao. Okay mwanangu, sauti ya Simba na nguruma. Yes bwana. Baada ya kuolewa Nandy, wale wakasema oh na lele lele, mwisho wa siku kibendi. Kibendi di mama waambea midomo fya tena. Mwisho wa siku sasa kibendi mtoto huyo kazaliwa. Lakini wale watu ambao wana ndoa hawa wawili kati ya Nandy na Billnass hawajaachana. Wakasema penzi litanoga. We, Billnass alionyesha jeuri bwana kwenye happy birthday ya Nandy mwanangu. Mimi na nimefurahi sana siku ile bwana. Billnass amzawadie Nandy bonge moja gari kali sana. Nahisi kama alikuwa Range, ama sio Range, si gari gani, lakini nakumbuka kitu kama hicho. Yes, akamzadiwa Nandy mwanangu. Oya, wale wa Mbeya akasema si ampendi tulisemaga huyo. Midomo fya. Yes bwana, midomo fya, wa Mbeya walikaa kimya. Okay mwanangu we. Yo, sauti ya Simba na nguruma kabisa. Okay. Mimi katika maisha yangu nimeweka kapu nyingi za wasanii, lakini kapu ya wasanii wawili naiangalia kwa macho makali sana. Pia nazipenda sana. Mimi nawishi Mungu anijalie hata mimi nikifika huko mbele nikaanza kutrend na washemeji yenu. Kapu yangu iwe kama hizi mbili ninazotaja hapa. Ni kapu ya Marioo na Paula, Nandy na Billnass. Kapu mwangu unaonyesha lile watu wanapendana ujue. Unaonyesha kama wanapendana kweli. Unajua ukimpenda mtu mpende mpaka aone wivu. Yaani mwenyewe ajisikia wivu, utakiona hata umeshika mkono mama yako mzazi anasikia wivu. Yeye mpende mtu mpaka mwenyewe aone wivu. Ukiongea na simu na kueleza nani? Oh mama huyu. Mama kweli akaanga namba mama yako. Yes, yani kapu kama hizi bwana, kusema kweli zinanoga. Naomba waigizaji wengine bwana, waigizaji wa filamu jamani. Basi na nyinyi igeni kapu kama hizi. Pia waimbaji wa Bongo Flava. Yeah, igeni kapu kama hii. Mwangalie Marioo na Paula, mnaona mtoto, penzi limenoga. Mwangalie Nandy na Billnass, wana ndoa hawa wana. Mungu awabariki sana kati ya Billnass na Nandy.
Kusema kweli, kapu yao imenoga sana. Na maneno haya bwana Nandy umeyazungumza ni kweli, umetoka kwenye hisia ya ndani, kwa sababu ulionyesha dhahiri shairi kumpenda sana Billnass mpaka kwa stage akakuoa, na bado unapambania penzi lako. Na neno lako zito uliongea uwanja wa Instagram na TikTok na kusema kwamba unatamani Billnass asichukuliwe na Mwenyezi Mungu, yani usimuone Billnass akiwa anakufa, maana utalia mpaka utasaga meno. Unatamani uanze wewe, yani kama Billnass atakufa mwaka ujao, basi Mungu aseme so Billnass nichukue kwanza mimi. Akuchukua kwanza wewe, amwache Billnass. Alafu sasa baadaye ndio aje kumchukua Billnass, sababu utakuwa wewe uoni, basi itakuwa sawa. Lakini utamani kumuona Billnass anapotea katika dunia hii alafu wewe upo. Utamani. Wewe sijui nisemaje mwanangu, hebu mwambie mpenzi wako mimi sitamani ufe, natamani niondoke mimi mwanangu. Alafu wewe ubaki, yani sasa kuona unapotea katika dunia mwanangu, sisi ninavyokupenda. Mwambie basi. Yes, hayo maneno ya Nandy bwana. Nandy, mimi nakupigia saluti sana kwa penzi lako mwanangu. Umetetea sana ndoa yako. Ni mwanamke ambaye anasema namba 1 katika wasanii wa Bongo Flava Tanzania, mwenye kupambania penzi lake na kuonyesha upendo wa dhati. Mwanamke yupo romantic, mwanamke ambaye hataki kupoteza ndoa yake, mwanamke ambaye anaheshimu ndoa yake. Nandy jamani. Ushasikia skendo kwamba Nandy sikafanya nini? Ushasikia? Oh, siku Nandy ipo na kibwana sijui. Ushasikia wapi? Oh, mara kapiga picha za utupu. Nani? Mambo ya Kigimani. Nani? Nandy hapana. Nandy mwanamke kajistiri sana mpaka leo. Nampenda sana udada. Okay mwanangu, Nandy, pambania penzi lako mwanangu. Ndoa mwana ngumu sana, hata kama una hela, lakini unapata mtu anayempenda kweli, basi mshikilie shingoni mpaka kufa kwenu. Yes, napenda sana kapu yenu. Oya mwanangu we, wa Uganda, Rwanda, Botswana, Mozambiki, Kongo, Malaysia, Marekani, wanangu wote wa Kongo, wanangu wote wa Botswana, Mozambiki, wa jamani, mimi nawapenda sana. Pale South Africa mwanangu, mdogo wangu nakutana na wewe jeshi la kike. Wa mwanangu, mimi nipo Bongo mwanangu, tuna shine vile vile mwanangu. Nimeamua kurusha na mdogo wangu South Africa hapo mwanangu, nakupenda sana pia. Pia wanangu wote mko South Africa hapo mwanangu, nakubali sana. Na mimi nasemaje? Sisi sote dasa dasa sipo nyingine mzakangata na kupuliza. Wanangu wa Nigeria, yes mwanangu, na pia nawapenda sana. Pia wanangu wa Kongo, kuna warembo fulani wanangu wananicheki sana. Ukiangalia kwenye comment zangu wanangu wa Kongo sana, kuna warembo fulani shemeji yenu kwa mimi mwanangu. Kongo wananipenda sana dada, sema njoo basi Kongo. Mungu akijalia nitakuja Kongo mwanangu. Pia Kenya, Kenya ndio msiseme mwanangu. Kenya mnanipenda sana. Najua pia mnanipenda sana. Pia kuna mwamba fulani alinicomment hapo katikati akaniambia, oh Dazen, kuna habari unasema ya uongo. Yes mwanangu, hapana, hamna habari ya uongo mwanangu, kila habari ya kweli. Nakupenda sana pia wewe ambao umecomment ile comment, nakupenda sana. Japo sikutaja jina lako mwanangu, ila singine nitakutaja jina lako. Yes bwana, naomba subscribe, comment na like yangu pendwa za Dazeni TV. Wana mangu ya simu mwanangu ni 0685 168. Hapo mpenda kabisa Dazeni TV, Dazeni FM mwanangu, hapa live kabisa hapa hapa tutoki. Umpenda udaku unaopata hapa hapa na Dazeni.
Mimi naitwa Nasi mtoto wa Mwalimu. Angalia Dazeni TV.
Dazeni TV ni yetu